Vizuri, munaniona vizuri. Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Changanya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Governor James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Weke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia? Asante sana. Haya, hawa wasikii, si tusonge tu mbele tafadhali. Unajua wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. So kama kuna mahali kuna upungufu wa sauti, naomba mtusamehe tu, sisi ni vijana wadogo, si ndio? Lakini we will do better, we will do better. Haya.
Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku, kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilipatia Mbadi? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Jambo la pili, watu wa ODM.
I'm feeling the love huko TikTok.
Yeah, yes.
Endeleeni tu kufanya mambo yenu. Hii kitu Mungu ndiye anajua pahali tutaipeleka.
Amen. Thank
Asante sana. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi bado ndio SG wa chama cha ODM.
Yes, sir.
Nimeshaletewa hapa branding yangu na team TikTok.
Yes.
Wameniambia Kitengela nikienda nikuwe fully branded.
Kabisa.
Tukutane Kitengela bana.
Tukutane Kitengela.
Ndio ni mbaya yani, ni mbaya, ni mbaya sana.
Ni mbaya, ni mbaya. Hey, thank you, Super Senator.
Naona Abizuena tumepatana leo. Asante. Gen Z. Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana, na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe, lazima uongoze watu.
Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe, na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi.
Yes guys, sasa ndio hiyo Kitengela protest. Kitengela sasa ndio hiyo guys. Wametufukuza ni kama matia gas zikaisha. Sasa ndio hivyo vile kuko guys.
Haya, Kitengela oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Unanijua? Unanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabu.